What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am back here. We are here in Ndalu to work on our Gen Z's project. Our Gen Z was doing here. We were doing here an amazing project. We are back here to start a beautiful journey. We did this house up to plastering stage. In fact, to me, I thought maybe Gen Z decided and took other people to continue with the house, but he kept the word, he kept his word, and we are here today just to ensure that tunamfanyia tena kazi. So we are here. My team is here. We are currently doing gypsum. However, as I will be going around, you will also realize that Gen Z alipata changamoto kidogo. You know, when we were doing this house, I think the mistake will start with me, but not in bad faith. I also need to clarify that. How am I saying that the mistake that happened on this house starts with me? I gave our Gen Z a go ahead of hiring his preferred electrician and plumber. When the plumber stroke electrician was doing that work during that time, I came in, I tried to advise, but you understand people who have ego. The plumber of that time alikuwa na ego kidogo, so ukimwambia ai, hii haifanyiki hivi, inafaa ufanye hivi, he's like hapana, mimi ndio najua kitu nafanya, mimi ndio nilienda shule ya plumbing, we hujui. But now at the end I warned the Gen Z during that time, nikamwambia yes, I'm doing plastering of this house, but the way your plumber stroke electrician, kwa sababu ule plumber alikuwa amejipackage kama plumber na electrician, the way he is doing that work is messing your house. By then haikuingia my client, but I'm glad later mwenyewe baada ya kufanya mambo yake kuangalia, aliona hapana, it's true that he was being messed up. So imebidi tena ameleta plumber mwingine, anarudia kazi, ameleta electrician. Sasa my electrician is the one who is here, not my plumber again. But at least ule mwenye ako saa hii ni mtu nikiangalia, unajua haikuangi hata tutaki vijana wafanye kazi, we only advise. Kama unafanya kazi mbaya, we can look at it in advance na tuseme hapana, hapa hii haiendi vizuri, sawa sawa. So maybe it is a lesson to us, to me as also a person. Maybe this is going to give me an opportunity to try and ensure that I become sensitive when I'm working on someone's project, asiniletee third party kukuja kuharibu kazi yangu, na kwa sababu ule plumber in short aliharibu kazi yangu kidogo, that nimemaliza plastering tena electrician anakuja. Sasa huyu electrician venye amekuja anapata sijui bed switch haiko, nini haiko, vitu tunajua ni kawaida kwa kazi yetu, but yeye sasa hakuwa anaweka sawa sawa. So ni repairs zinakuwa. Maybe it has served a lesson, and we always say that experience is always the best teacher. If we are working on your project, then we will be asking that you give us opportunity to do almost everything so that you don't reach somewhere na unafeel hasara. Mimi pande yangu ningekuwa nilifanya kazi mbaya, singekuwa nimepewa next stage which we are on. We did this house from foundation to wall plate. We did the roof, as you can see, very amazing roof. This house kweli ni ya Gen Z, ukiangalia tamu sana. I want to go around, I show you what is happening. My gypsum guys are here, wameanza kufanya hiyo mambo yao ya gypsum. I want to go around mpate tu kuona ile kazi inaendelea hapa. Najua mtafurahia, sawa sawa. So come with me, let's walk around. Our Gen Z aliachilia boma kidogo, hata nilikuwa namwambia bwana fyeka boma, fyeka fyeka fyeka, but it is also good, and also maybe someone somewhere will understand that you may have money when you start your construction journey, but huwa inafika mahali lazima uchukue break kidogo. Our Gen Z decided to take a break, na ukichukua break unaona hapa sasa venye mambo inakaa, lakini ndiyo safari ya construction. This is just to advise someone somewhere. You see the kind of stones that we used here, the kind of iron sheets, the kind of roof, the everything that we were doing here. It's just amazing. And it means that the owner of this project had enough financial financial capability to handle the project, but he took a break. It tells us that maybe you're out there, unataka kitu kizuri, you can also do it in stages. Bora ujenge nyumba yako, ufanye roof. Hizi vitu zingine unaweza tu zifanya mdogo mdogo tu, na baadaye uachieve ndoto yako ya kujenga or ya kuwa na mahali unaita nyumbani. I'm glad with our Gen Z, he's doing an amazing job. Very soon, since we have embarked on finishing stage, I know very soon he will be glad to see his home ikiwa amazing as he wants. Sawa sawa. So come with me, I give you a tour, niwaonyeshe nyumba yetu hapa. It is one of the best houses that we are doing, we are working on. Hii na ingine iko hapa Kiminini, they are just neighbors. Sasa tutasema ni zile nyumba zitakuwa zinatupatia platform ya kuonyesha watu what we can do. Sawa sawa. Maybe I should go around the house niwaonyeshe tu ile kazi inaendelea. Let me start from outside so that you can see. Alafu nirudi ndani. There we go. That is our amazing house. Unaona pale juu we have a room there. My gypsum guys watakuwa wanaweka, na nipande huko juu pia niwaonyeshe what we will have done there. So this is what is going on here. Ukiangalia majamaa plumbing wamekuja hapa, they are on their work kuhakikisha tu wanarekebisha, but you can see what comes with that. Unaona tulikuwa tumemaliza, lakini inabidi nani kidogo tu, unaona inabidi tena vitu zinaboani, tunabomoa. Inabidi sasa amebomoa ndio tutengeneza hapa vizuri before kazi ingine iendelee. So akifanya na drainage inabidi anabomoa hizo. It means that whoever was doing that work didn't do it right. It is on you to make a decision if you want. This is what is going on here. So I'm saying it's your decision to learn from this video so that when you start your journey, unaona sasa kama rafiki yetu alikuwa amefanya plumbing mpaka plaster, kwa sababu sisi lazima tufanye plumbing ndio tufanye plaster, but sasa inafika mahali inakuwa tu anatoa sawa sawa. But this is what is happening here. I came in also today just to ensure that pia hii isifanyike na ifanyike vibaya. So I'm here to ensure that nimefanya these checkups. The only thing that I've come in to advise, maybe I've been telling the plumber that this line, hii line hii inawekwa hapa, unaona inatoka jikoni, that's our kitchen. I was telling him that hii maji ya jikoni na nini huwa tuna advise tuweke kwa soak pit. Ukidirect iende kwa choo, as much as wanakuanga na gully trap zile za kuhakikisha harufu hairudi, but the sure way of ensuring that your kitchen hainuki choo ni kuweka soak pit. So nilikuwa namwambia ambie client amtengenezee soak pit hapa, adirect huko maji yenye itakuwa inatoka kwa washroom. Sawa sawa. So this is what is going on here. Let me just walk around before niingie ndani pia muone ile kazi inaendelea. Our house is amazing, of course. Kitu tulifanya vizuri. Ndio hiyo. Unaona nimechimbwa hapa. Ni hasara inatokea kwa wakati wa ujenzi. Na it's unfortunate imetokea kwa site yangu. But with one comment I advised before. Sawa sawa. So that is our amazing project in this side of the world. I want to go inside. I show you what my team is doing here. Vijana wa gypsum wako ndani ku ensure wanaiweka vizuri, and then from there tutakuwa tunaenda kwa next stage. Sawa sawa. So come with me tuone tu, tuingie ndani tuone. Ndio hiyo wanafanya setting hapa. Hapa ni design. Those are called channel. Hapa unaweka plain tu.
Tutaweka bulkhead.
Oh, bulkhead. Sawa sawa. Hao ndio wale wamekuwa Meru, wameshafika huku. Meru imeshaisha. Gen Z yeye hana mchezo. You can see the type of door that he installed on this house. Look, unaona hii mlango ni ile modern, ile ya imported door. They are always expensive. You need to know that. Then this is our sitting room. Look at that sitting room. Plastering was done well, as you can see. Ndio hiyo tunafanya wiring, tukifanya nini. So ukiangalia hapo mambo ndio hiyo imeingia vizuri. And then I will come here, let me show you. Look, Nisimame huku ili muone huku. Sasa hii ni dining, but iko na mbao kidogo. Hizi mabati Gen Z weka utatumia kwa nyumba ingine yenye tunataka kuweka hapo nje. So this is our sitting room. Look at that house. This is the sitting room. Huyo mtu simu yake inaimba ama inaongea zime tu kidogo, isishike copyright. So this is our amazing sitting room, and then we have our dining here, of course. Look at it. Ukiangalia hapo, maybe nimalizane tu na kitchen ndio niende kwa hizo rooms zingine, nisicheleweshe hata mwenye nyumba najua naona. So this is it. And then you come on this side, this is our kitchen. Hii kitchen alikuwa ameweka something here that, but I told him hapana, tuweke na boards ndio ingie vizuri, sawa sawa. So you can see some of the repairs that we have done here. Hapa hivi. Haya, electrician ndio huyo hapa. Pia hii nimesema inafaa isongeshwe juu kidogo. Andrew, hii hata kama client amesema ikuwe hapo, itasongeshwa juu kidogo kwa sababu tukiwa tunatengeneza nini tena huwa tunakoroga ka kitu kingine hapo chini, kaslabu kadogo like some inches ikuwa above the ground, so that maji ikiwa hapa iconcentrate kwenda kwa floor trap, si kukuja tena huku, sawa sawa. So that one inakuwa raised kidogo, but those are some of the repairs that I'm saying, as much as they are minor, but you can see ukiwa unachimba ukuta hivi, inachimbwa hivi, inakuwa very unfortunate, sawa sawa. And then tuko na kitchen hapa, you can see pia unaona kuchimbwa imekuwa mingi because plumbing ni kama inafanywa upya tena, sawa sawa. But that is normal. If you don't do it right in construction, it must always be expensive at the end of the day. And how expensive is it? Unaona sasa kama hapa tunarudia project ya client, anarudia plumbing, something that could have been done right during that time before plastering, sawa sawa. So let's try and as we do our project, let's be patient with each other. Tunapata kujifunza vitu mingi. Then we come here, hapa tunaenda kwa master bedroom. This is our master bedroom, very spacious, very amazing. So you can see ceiling ndio hiyo inaanza kuingia pole pole. Nataka mkae tu mungoje results. So I was also talking to my team here, and now this is the advantage of working with Isaac's Insights, that we make these things mapema. Huyu anagonga, ngoja kidogo. I'm sorry for that. Now I was telling my gypsum guys that hapa nataka ikuwe tu wall to wall. Let's give that provision ya curtain ikuwe wall to wall, so that everywhere, so that client mwenyewe ndiye atajipima nguvu. Anaweza weka wall to wall ama anaweza weka nusu. Kama anaweza weka nusu, akiweka hakuna hasara, lakini ukiweka nusu venye walikuwa washaanza kuwameniindicatia hapa itarani hivyo, then iko na changamoto kuwa kama atatembea mahali aone wall to wall na akuwe na nguvu za kufanya wall to wall, then itakuwa challenge kuanza kuharibu gypsum tunaweka wall to wall. So put that provision. Mwenyewe ashindwe tu, lakini si ati alishindwa juu ulimwekea hii nusu. Sawa sawa. So those are little things that as much as I myself don't do gypsum, yani mimi sina hiyo ni, but those are some of the things zenye mimi huwa na advice, nasema hii lazima ikuwe hivi kwa sababu ya hivi na hivi na hivi. Mnaona hata roofing sifanyangi, but if this Gen Z could talk to you, atawaambia mimi ndio nilikuwa sauti ya kuhakikisha roof inatokea venye inatoka hivyo. So even this gypsum, I am here to ensure that our client's dream is achieved, na tutakuwa tunafanya hivyo. So this is our master bedroom. Iko hapa na some space again. This is walk-in closet. Iko na changamoto hapa pia upande wa maji, tena wameboanisha ili watengeneze ingine, stima pia ikatoanishwa namna hiyo. Sawa sawa. Let me come here in again. You can see our Gen Z got hasara, lakini this is on him. Even where he is, he know that we advised in advance. Lakini kuna kuanga na ile story ya huyu plumber tumejuana miaka 80, ama ni auntie yangu alifanyia auntie yangu, ama alifanyia babu.
Hizo changamoto ziko. Sisemi yake alikuwa hivyo, but some of the stories that we hear ni huyu electrician ametufanyia miaka 20. Huyu electrician, but now you see what we are doing, the person who have the blueprint of this house, it is me. So si ati nataka tu plumber wangu afanye kazi, but sometimes we advise accordingly. Sawa sawa. And if I am not the one doing that plumbing, maybe I should explain this a little so that someone understand, because I know someone will ask me, kama site ilikuwa yako, kwa nini aunge supervise tu? That supervision akiwa mtu wangu, na even Gen Z where you are, I want to tell you that if I tell you that this house I'm going to build it with 10 bob. The one thing that you need to know is that 2 bob ni zangu, 8 bob ni za wale. Hiyo 2 bob ni ya hiyo kazi ya supervision, kuhakikisha na supervise. So kama plumber si wangu, I don't have nini ya kuanza kufanya nini, kukuja kuanza kusupervise. It can be in one way or another wrong. Sawa sawa, kwa sababu plumber akiwa wangu kama huyu, nilikuja nikaambiwa, "Aizo, since you are coming on site, just ensure to point out where mistakes are," si ndio? Mimi nakuja namuuliza, "Why are you doing this? Why are you doing this?" Na you know they went to school. They went to school. So mtu anakaa hivyo anauliza, ananiambia sisi tulifunzwa hivyo shule. You know the moment you tell me nyinyi mlifunzwa hivyo shule, but now for me I'm looking at real life and what we always do. So na nikaambia client hapa imenishinda kidogo, sawa sawa. But that aside, it's beautiful, we are learning, sawa sawa. Let's go to the other room, tuone to the other room. Ndio hiyo hapo. Wacha niingie hapa, wacha nikuje hapa. Let me come in here. This is our washroom. Unaona hiyo ndio hiyo plumbing inaendelea, ndio hiyo wanaendelea kurudia. Chunga pia wewe tusikuje kwako ukatupea kazi, ukafika mahali unajua plumber wako sijui nani wako akakumess namna hii, tena ukaanza kwenda hizo hasara. Let's just learn, sawa sawa. Haya, so this is our first bedroom. It's here also, as you can see, ndio hiyo hapo iko sambamba. Then this is our gypsum ongoing. We are installing gypsum in this amazing house. And then we come also on this side, tunakuja huku, ndio hiyo wanaendelea kuweka gypsum pole pole, just to ensure that it is in order. Mambo ndio hiyo. Najua watu wataanza kuniuliza Gen Z anauza hizo milango. Gen Z, jibu hiyo swali kama unauza hizo milango, so that Gen Z mwenyewe ajibu kama hizo milango ziko on sale. So this is what we are doing on this side of the world with the beautiful lessons that we should all learn from. It will be nice if we continue learning so that we don't mess our houses at the end of the day. So mambo ndio hiyo, amazing work going on here. We have just started a beautiful journey of finishing this amazing 3-bedroom house that I know Gen Z ananga mchezo. In the next few days or weeks tutakuwa tushabadilisha tena hii nyumba vizuri ikuwe sambamba. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. God bless you. God bless your families.